Akizungumza katika kaunti ya Migori akikagua utayari wa taasisi za mafunzo ya juu, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema kuwa visa vya virusi vya korona nchini vinaonekana kudhibitiwa na hivyo basi shule hazitakuwa na budi ila kufungua milango yake kabla ya mwezi wa Januari mwakani, kinyume na mipango iliyokuwepo hapo mbeleni.
Because we are aware the virus is starting to look like it is going to stabilize. That is good news for us. And so we continue to be sure that our children remain safe whenever they return. We had said, even for these colleges that were meant to open in September, that they open in January, but should the situation change, we shall be ready and willing to look at the scenario once again.
Hatua hii ikionekana kuwachanganya wazazi na wanafunzi hata zaidi. Awali serikali ilikuwa imesema huenda shule zikafunguliwa mwezi Septemba kabla ya kubadilisha msimamo huo hadi mwaka ujao. Hapo jana Waziri Magoha alidokeza kuwa wanafunzi kutoka taasisi za mafunzo ya juu hawatarejea masomoni hivi karibuni, hatua iliyozua shaka kwa wengi na kuwaweka katika njia panda. Hata hivyo, Wizara ya Afya inasema kuwa majadiliano juu ya ufunguzi wa shule yanahitaji ushauriano mwafaka na itifaki zinazofaa kutolewa.
There is discussion around opening of schools, as you know very well, and that is an area that requires wide consultation and discussion because education is a different sector. There are many sectors that will need to meet and discuss this. Protocols have also to be developed if indeed that is to happen. And I can tell you that these discussions are ongoing. Hopefully we will be getting some direction or decision on what is going to be done, not only in the area of schools, but some of the other containment measures that are in place.
Kwa sasa Wakenya wanasubiri hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta siku ya Alhamisi iwapo ataamuru kufunguliwa kwa shule nchini. Nanok Lauren, TV47.